Labda let's say by professional mimi ni mhasibu, na sio tu mhasibu, nina professional nyingi, unaona eh? Pia vile vile yani siwezi kutaja vitu vyangu vyote hapa, lakini ninapoenda kutafuta kazi ni lazima niwe ile kazi ambayo naiomba lazima wanichukue kutokana na vigezo vyao wanavyovihitaji na kutokana na elimu yangu au kutokana na uzoefu wangu niliokuwa nao wa ile elimu yangu. Lakini hapa nchini kwetu imekuwa ni kwamba hii ishu ya mbunge au waziri wanaokotana okotana tu, jitu hata limemaliza huko, hata darasa saba halijamaliza, halijui kusoma wala kuandika, yani linaingia. Yani ni kwamba hii nchi tukishaikomboa tutaweka utaratibu, wabunge wote wataingia kwa CV. Yani mbunge at least ana elimu ndogo sana, iwe ni diploma at least, na diploma yenyewe iwe inaeleweka, ni achunguzwe, aonekane kweli yuko competent, alafu ndio anapewa nafasi ya kuingia bungeni. Yaani hatutaki kabisa vilaza tena, hatutaki. Na hii yote tutakuja kusafisha tutakapofanikisha. Na kitu kingine nataka niongelee pia kuhusu mfumo wetu wa elimu, ni mbovu sana, ni mbovu mno kwa sisi ambao tuko nje ya system. Huu mfumo wa elimu wa Tanzania ni mzuri kwa wale tu ambao wao wako ndani ya system, kama vile watoto wa viongozi na viongozi wenyewe, lakini wengine tuliobaki watoto wetu na sisi wenyewe elimu yetu inakuwa ni mbovu, kwa sababu mfano nchi yetu sisi tangu kipindi cha Nyerere, nchi yetu iko na ule uhuru wa kwamba lugha ambayo tunatakiwa tufundishiwe ni lugha ya Kiingereza. Lakini shida ni kwamba lugha ya Kiingereza hii inaanza kwa wengine tu, sisi kwetu inaanzia mtu yuko form 1 labda let's say ndo anaingia form 1 ndo anaenda kuikuta huko lugha ya Kiingereza. Huku kote ametoka na Kiswahili mpaka huko. Of course mimi siwezi kusema Kiswahili, Kiswahili ni lugha yangu naipenda sana, lakini tulitakiwa kama hizi lugha mbili zote ni za kwetu, basi tungeanzia kuanzia mwanzo, yani kuanzia ile kindergarten tuna ambao tumesoma kindergarten wote tulitakiwa tuanze na Kiingereza mpaka huko huko juu tunakoenda. Sasa wewe unampeleka mtu darasa form 1 ndo anaenda kukutana na shule ambayo ni English medium au kitu gani, alafu wenzake wale wote waliotoka kwenye shule za Kiingereza ndo unakuta wanafaulu. Ndio maana kila siku shule zinakuwa na wanaoongoza ni watoto 10 au watano au wangapi, kwa sababu hao ndo watoto wa vigogo wachache wametoka kwenye hizo shule nzuri ambazo wanafundishwa vizuri na mitaala yao ni imeanzia kuanzia awali mizuri. Kwa hiyo hii nchi tunataka iwe na usawa. Tutakapoikomboa nchi yetu, hivi vyote ni vitu vya kuzingatia kabisa, yani hatutaacha hata kimoja. Kwa hivyo mimi ninavyotaka kusema kwamba kama Kanuruvazi hapo alivyoongea kuhusu swala la umoja, tuwe na umoja na ushirikiano na tusivunjike moyo. Hii nchi tutaikomboa tu, iwe leo iwe kesho, liwe jua iwe mvua, hatupoi na tutaendelea hivi hivi, na hatutaki kupanga kwamba ni lini wala tunasubiri au tunajipanga. Sisi hatutaki, tunafanya wenyewe kila kitu, tutajipanga wenyewe na tutafanya hivi kila kitu kuikomboa nchi. Lakini pia nataka tu kukumbushia kwamba tusiache pia, japokuwa wenyewe tuna nguvu zetu na tunajitahidi ili tuikomboe nchi yetu sisi wenyewe na tunaweza, tusiache kutuma meseji zetu kwenye peji za Trump kuomba msaada. Hata kama hujui Kiingereza, tuma hata kwa Kiswahili, watatranslate. Wewe tuma, mimi tangu jana mpaka nilikuwa nasema tia neno help, wakishaona tu hiyo help watajua hebu tuitafsiri hii ni kitu gani, watajua tu tunahitaji msaada. By the way, zipo messages ambazo watu tulisha zicreate nyingi tu, kwa hiyo unaweza ukaja hata inbox mimi nikakupatia ukakopi tu na kupaste, unaenda kutuma kwenye Instagram, I mean Twitter ya Donald Trump, kwenye majeshi yao yale ma Air Force, kwenye nini, kwenye White House, kwa mke wake, watoto wake, kote, kwa sababu sisi tunaomba msaada, tunahitaji msaada, hatuwezi kuacha, kwa sababu ni kweli msaada tunaohitaji, ingawa pia tuna uwezo na nguvu zetu kama sisi kuweza kuiumbisha hii serikali na kufanikisha kile ambacho tunakihitaji, kwa sababu mpaka sasa hivi ushindi ni wetu, kwa sababu angalia wanavyohaha kutaka kuzishusha akaunti zetu, angalia wanavyohaha kutublock, kutupa ma warning manini, kila siku tunabadilisha hapa majina, mapicha kwa sababu yao. Angalia wanavyohaha jinsi kuweka kila siku mavibaraka waende kuweka restrictions kule mabarabarani na nani na barriers kibao, yani vikwazo vingi, na yani kila kitu wanahangaika na hivyo vyote ninavyoambia, wanatumia pesa. Ndio maana mimi nilikuwa nasema, nasisitiza jamani kabisa, tusiseme tumepumzika eti sijui tunajipa muda wa kutafakari, sijui muda wa kujipanga upya. Hatutaki hiyo, kwa sababu kwanza tunajipanga nini? Sisi hatutumii silaha, tunajipanga hivyo hivyo huku tunaendelea na maandamano yetu, hayana kikomo. Yani vyovyote vile iwavyo, inaweza ikatokea leo, kesho, asubuhi, jioni, hatuna yani, wewe usishangae tu lolote linaweza likatokea. Wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa, wewe mjumbe, wewe nani, huko chini tena tunaanzia huko chini huko.
Na mtu yoyote atakayesema tusianzie chini tuanzie juu, huyu lazima tujiulize mara mbili, kwa sababu sosi ya huu upumbavu wote uko chini. Huko chini ndo ambako hawa wazee hawa wa chini hawa vibabu huko sijui vijumbe, kwanza wanachomesha watu kwa mapolisi, wanachomesha watu. Yani tuanzie huko jamani. Kwa hiyo mimi pia nasisitiza pale pale, umoja na ushirikiano ni nguvu kwetu. Umoja wetu ndio nguvu yetu. Tushirikiane, tufanye vizuri, tufanye vizuri kabisa katika ushirikiano. Na mimi nawaambia, nawahakikishieni tutafanikiwa tu kwa jina la Yesu. Tutafanikiwa kwa imani na tumeshafanikiwa mpaka sasa hivi, bado kitambo kidogo tu tuendelee kusonga mbele. Asante kwa nafasi kaka Sama. Naomba nimkaribishe kaka Duda, unaweza ukaendelea, au kaka Sama kama una chochote cha kuendelea hapo chini. Naomba tuendelee na makopakopa jamani, mengi. Asanteni.
Sina cha ku. Okay, walete kati. Okay, karibu Duda, karibu.
Asante, asante. Mimi namsecond sana brother Nurvaz kwa sababu nimemkuta akiongea kuhusu national team. Najua Sama ni mchezaji vile vile, kwa hiyo anaelewa vitu, lakini mimi nimesema tushakubaliana kwamba kama taifa, nimeposti kwenye page yangu na ningesuggest watu wengi wangefanya kitu kama hicho, lakini nimeandika kwenye comment ya Mwana FA ameposti picha za kina Samata, kina nani huyu anashangilia nini kuhusu ile penalty. Nikasema hivi, jamani, mbona tushakubaliana kama taifa kwamba amani kwanza, haki baadaye. Kwa hiyo haina makelele, kwa vile wachezaji wetu mpira umeisha, refa kakataa penalty na wachezaji wetu wamerudi nyumbani kwa amani, hakuna haja ya kulalamika, na ile haikuwa penalty. Watu wameniandama kweli. Kwa hiyo kuna tushakubaliana kama taifa kwamba amani kwanza, haki baadaye.
Ni kweli.
Sasa kwa nini tupige makelele? Cha msingi wachezaji wetu hawajaumia, wamerudi nyumbani na amani.
Ah, bonge bonge la pointi kweli.
Kwa hiyo hivi ndio vitu unajua mi najua kitu kimoja. Dadangu hapa alikuwa anasema kwamba kwenye elimu nakubaliana naye, lakini kuna kitu kimoja kwamba baadaye tutaamua kwamba wabunge waingie pale wakiwa na elimu tu na CV nzuri. Mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba elimu haijawahi kumkomboa mtu mweusi, kwa sababu sisi wanyonge ambao hatujasoma unaweza ukatucontrol ukatupeleka left and right, lakini basi hata wasomi walikuwa kwenye nchi yetu, mbona nao wanapelekeshwa wasemi chochote? Mbona hatuwaoni wakiandika chochote wakifanya chochote? Yaani achana na wasomi wanaopata ajira, yaani wasomi kwenye nchi yetu, manake wapo wasomi Tanzania wanafanya nini kulikomboa hili taifa? Manake tunasikia vijana wa kimaskini wanakuja huku wanapiga makelele kuongelea mustakabali wao, na ndio wanaopigwa risasi kuuliwa, na ndio wanaobakwa na kutekwa, sio wasomi. Wasomi hatuwasikii wakitekwa wakifanyiwa vitu kama hivyo, wachache sana. Asilimia kubwa wanaotekwa wengi sio wasomi. Kwa hiyo wasomi wako huko Masaki. Kwa hiyo elimu bado sio haijamkomboa mtu mweusi, kwa sababu hata akipata ajira, kwa mfano kapata ajira unasema kwamba labda watoto fulani ndo wamefanikiwa, watu wakishua wakisoma ndo wanasaidia, lakini kwamba naam, naam.
Kaka Duda, kaka Duda, samahani, naweza nikatoa taarifa hapa afu naweza nikaacha
Kaka Duda,
Haya haya, toa taarifa.
muendelee.
kwanza samani kabla ya taarifa jamani, live inaganda. Naomba tu tap tap jamani, tap tap kwa wingi, tap tap, tuma makopa kopa, live inaganda, live inaganda. Tu tap tap please, live inaganda. Makopa. Okay, asante.
Tap tap basi jamani.
Okay, tayari.
Ah, karibu.
Okay, asante. Mi ni mwenzenu na mpambanaji mwenzenu. Sasa na nimepata tatizo juzi tarehe 31, ndugu yangu ambaye ananifuatia mimi mdogo wangu alikamatwa akiwa nyumbani na polisi. Baada ya kukamatwa kapelekwa kituoni. Baada ya kupelekwa kituoni kapigwa sana, kateswa, wakavunja na shingo. Asubuhi tunamfuata kumpelekea chakula, ambao ndugu alikuwepo, wamekuta amekufa. Kufuatilia mwili ametunyima, kufanya vurugu, tukaukuta mwili ameutupa mochwari, mochwari ya Tarime. Baada ya kuutupa, mimi leo nimefunga safari, nilikuwa mbali, ndo nimefika leo Tarime. Kufika nikakuta wameubeba mwili, wanaondoa. Vijana wa Tarime wamegoma leo, wamegoma huu mwili usiwekwe kwenye gari, wametembea Tarime wanaimba, video zipo, wanaimba wanatua, wanatua. Kwa hiyo na baada ya kumfanyia post, wanaita postmortem, tukakuta yani kipigo alichopigwa
Ah, jamani, rekodini rekodini hii basi hata tuisambaze je.
kipigo alichopigwa yule mdogo wangu amepigwa yani kavunjwa kama uti wa mgongo, kavunjwa mbavu, kavunjwa shingo, na alifatwa nyumbani, amefatwa nyumbani na hajauliwa yeye, wameuliwa jumla watatu.
Anayerekodi jamani, na mtu anarekodi hapo.
Siku hiyo wamedakwa siku ya tarehe 31. Kwa hiyo amempiga, nadhani Kataro amemuulia tarehe thelathini na moja.
Hebu nani mdudu mdudu, Hebu anza upya, anza upya, watu warekodi. Tunaweza tuka nini tukaisambaza, Nuruvazi akasambaza na wengine ili
Okay. Nimekuja, narudia, nimekuja kutoa hiyo taarifa. Hata video ningempata mtu ambao video ambazo zilirekodiwa leo, ila zilitumia simu. Mimi yake nimefika, mwili ndo anauingiza nyumbani. Kwa hiyo kesho wakati wanazika wataubeba tena, wanaimba mpaka sehemu ya makaburi. Nitakuwa nimerekodi vizuri, nitajumlisha na nyingine kama nitapata sehemu ya kuzituma.
Yani mdudu hapa rekodi tu kwanza watu ili wasambaze tu sasa hivi hapa hii kitu wako watu wengi hapa maana alafu kesho ndo unaweza ukaleta na zile picha tukasindikiza.
Yeah.
Na inasikitisha kweli yani.
Yeah.
Hebu anza kwa kuelezea tukio limetokea lini, wapi, tarehe ngapi, sababu nini?
Tukio tarehe 31 askari wamekuja nyumbani wakamchukua dogo. Mimi nilikuwa mkoani sana, sitaki kusema nilikuwa mkoa gani, maana mimi mwenyewe mpambanaji, si unajua niko kwenye hizi harakati
Si 31, si 31 ya mwezi wa 12, si ndio?
ya mwezi wa 12 juzi tu hapa.
Mm.
Wakaja wakamchukua nyumbani, ni mzima kabisa, haumwi chochote. Walimkuta yule anabandika bandika stika, ndo kazi zake kwenye pikipiki. Baada ya kumchukua, hata kama mtu ana makosa aga anapelekwa polisi afu anapelekwa mahakamani, na ni mdogo, amezaliwa 2002. Baada ya kuchukua kampeleka, wakachukua na vijana wengine, hao vijana wengine sijajua ni wa wapi, nasikia jumla walikuwa watatu na wote wameuliwa. Sasa huyo kijana baada ya kuchukuliwa kufanya uchunguzi tarehe 1 ambayo ilikuwa mwaka mpya, alienda kituoni. Baada ya kufika kituoni kuulizia kijana hayupo, maona mshua kufoka, wakamwambia mtoto wako hayupo hapa, nenda mochwari ukaangalie kama atakuwepo huko. Kufika kule akakuta mtu amerushwa chini, hata hajawekwa kwenye friji, yuko chini. Kumchukua chini, wakafanya vipimo, daktari mwenyewe kathibitisha huyo mtu ameuliwa. Na wanavyoniambia ndugu, maana mimi nimefika ameshatoa mwili, kuna baadhi ya waandishi walikuwepo pale walirekodi, ndio nataka niwafuatilie kama hizo clip zitakuwepo ili nizichukue. Wakafanya hiyo postmortem, wakakuta mwili wake shingo limevunjwa, maana walivyombeba kumtoa chini wamweke kwenye kabati, shingo linazunguka. Kwao wakambeba wakamweka kwenye kabati, leo ndo amemleta nyumbani kwao, kesho ndo tunaenda kumpumzisha. Na wakati wanamtoa mochwari, vijana waligoma hata asibebwe kwenye gari, walitembea wanashangilia, wanasema mnatuua, mnatuua, haiwezekani. Wanatembea toka mochwari mpaka nyumbani, waligoma. Na kuna umbali kidogo, kuna umbali kama wa kilomita 3 au 4 mpaka kufika nyumbani. Kwa alimbeba mpaka nyumbani. Sasa hivi ndo tumempumzisha, kesho ndo tutaenda kumpumzisha kwenye nyumba yake milele, na nadhani itatokea hivyo hivyo, tutarekodi na video zote tutatuma, ili tukio limetokea Tarime. Kama kuna mtu yote yuko Tarime anaweza akawaambia. Kwa yangu ndo hayo. Mimi nimetoka pembeni, ngoja niendelee na msiba, maana ndo nimefika, niko mbali. Niendelee na msiba, yangu ndo hayo.
Pole sana, pole sana, inasikitisha sana. Nuruvazi, upo karibu? Pole sana. Nuru, upo karibu? Umesikia?
Kama kutakuwa na taarifa yoyote, kama kutakuwa na taarifa
Umesikiliza hiyo?
Nimerekodi
yoyote mnahitaji
Watutumie tu hizo video, watutumie hizo recording afu tutapost.
ya, kama una namba ya WhatsApp nitakutumia.
nimerekodi.
Ushenzi yani,
Nitakutumia.
Unaweza ukatuma tu inbox kwenye Instagram ya Nuruvazi au kwenye TikTok inbox unaweza ukatuma.
yani
Hii simu niliyokuja nayo simu hii haina Insta, labda nifanye kazi ya kudownload afu nifungue sasa. Lakini kwa njia ya WhatsApp, sema kwa TikTok haiwezekani kutuma video.
No, haiwezekani. Labda wewe ukituma kwenye profile yako yeye labda kama ataidownload.
Ah, okay, hebu ngoja nifungue Insta, nikishafungua.
hivi jamani, hivi jamani, kwa nini serikali imekuwa hivi?
Fungua Insta, Insta ni salama zaidi kwa sababu si unajua tena hatupeani namba, hatutaki wewe utoe namba yako kwa Kanuru wala Kanuru akupe namba yake. Kwa hiyo ni vyema ukaenda tu Instagram.
Okay, nikishaenda kule nazituma kwa kule.
Kwa nini nchi imekuwa hivi?
Ukifungua Instagram unaweza ukamtumia direct kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye akaunti yake.
Ah, basi nitafanya hivyo.
Yani
Haya, sawa.
kwa kweli, yani mpaka mtu
Wale madogo na wale madogo wawili waliouliwa na ndugu yangu wenyewe wazazi wao wamewagomea, wamewaacha huko, wamegoma kuwachukua. Lakini sisi kwetu huko kuna mambo wamefuatilia ndo akamchukua. Wenyewe wamegomewa wawili wale.
Kwa hadi sasa hivi ako mochwari, sijajua kama amechukuliwa au bado.
Utakuja inbox, tutaongea zaidi inbox, sawa eh?
Haya, ngoja nifungue sasa Insta hiyo.
Haya, sawa. Hata hapa Insta, hapa TikTok unaweza ukaja pia inbox, nitakuwa nakuelekeza vizuri. Okay jamani, tuendelee kutuma makopakopa
Ah, mdudu kabla ya vyote, mdudu kabla ya
Haya,
jamani.
vyote umewasha VPN, yani usiingie huku bila kuwasha VPN. Yani VPN ni muhimu sana, yani usiwe unapanda huku bila kuwasha VPN na kuzima location kwa ajili ya usalama wako binafsi.
VPN nimewasha, lakini kweli location ndo sijaona, ngoja niizime.
Brother, pole sana.
Zima location kwa ajili ya usalama wako.
Na unajua vitu kama hivi vinavyotokea, ndio maana tunasema kwamba hivi inasikitisha kuona mapambano haya yanaongozwa na watu ambao sio wasomi na watu ambao hawana uwezo. Kuna wafanyabiashara wanafanya biashara katika ardhi ya Tanzania wanafaidika,
Ukisema naomba ni mute nashindwa na ganda. Sorry kaka Duda. Naomba mni mute nashindwa.
hamna shida. Kuna watu wanafaidika na kufanya biashara Tanzania, lakini katika haya mapambano wako nyuma kabisa. Hawa pia ni wasaliti.
Ninakataa da cute. Ah, okay, nimekubali. Okay, endelea Duda.
Unasikia ndugu zangu, hawa watu wanaofaidika kwenye kufanya biashara Tanzania alafu wanakaa kimya kwa kuogopa kupoteza mali zao, lakini maisha ya wengine yanavyopotea wanakaa kimya. Huu pia nao ni usaliti, kwa sababu tunahitaji kila platform, tunahitaji kila resource kupiga kelele kuhusu kinachoendelea Tanzania. Habari kama hizi zitakiwa zitangazwe, lakini sasa hivi Tanzania imekuwa sehemu, kama kungekuwa hamna hii social media, ina maana yote wangekuwa mikausho mikali. Kwa mimi niseme kitu kimoja kwamba sisi lazima tujue kitu kimoja. I'm sorry to say this kwa ndugu zetu wasomi ambao mpo kwenye haya mapambano, lakini mimi nasema kabisa kwamba elimu bado haijamkomboa mtu mweusi. Tunaitumia elimu kujimwambafai, na walioonekana wamefanikiwa wote hawajafanikiwa kwa sababu ya elimu Tanzania, wamefanikiwa kwa sababu ya system mbovu, kwa sababu ya uwizi. Watu kama akina January Makamba, watu kama akina Mwigulu Nchemba, hawa watu wasiojijua wanawachukua kuwapeleka shule na kuwafanya kwamba labda ndio watu ambao wana inspire vijana kwa sababu ya elimu, lakini ukiangalia kabisa hawajafaidika na elimu, wamefaidika na system mbovu ya CCM. Yaani ni wizi tu, kwa sababu Tanzania hakuna mishahara ya hivyo na ajira sio hizo, kusema kwamba watu wamefaidika. Wasomi wote unaona wanaonekana kama ni wasomi Tanzania popote pale, walioshika position zote nzuri, ni kwa sababu ya wizi na kwa sababu ya hiyo nepotism. Lazima tulijue hilo, tusidanganye watoto wetu leo sasa hivi wadogo kwamba kuwa soma utakuwa kama January Makamba, soma utakuwa kama Mwigulu Nchemba, kwa kuamini yule mtu kafanikiwa kwa elimu, wakati yule mtu hajafanikiwa kwa elimu. Mtoto unamuweka baadaye anakuja kuwa na matrauma, anasoma, anaweka kila kitu, anakuja kurealize when it is too late. Tusahau hilo, na mimi ndio maana nasema kwamba mimi I've got no respect kwa watu wanaojiita wasomi katika nchi ambayo elimu haijatusaidia. Hatuna maji, hatuna umeme, hatuna internet. Mtu akiamua anazima tu internet. Uchaguzi unaibiwa, nimesema kabisa, mtu anaiba kura, anaiba madini, anaiba roho zetu, anaiba kila kitu chetu, kwa sababu anaiba kura ndo anapata power ya kuamua kila kitu dhidi yetu. Kwa hiyo mtu mwenye akili anatakiwa ajue kabisa uwizi wa kura ni mbaya kuliko uwizi wa, afadhali anaenda kuvunja benki na kuiba hela, kwa sababu yule ambaye yupo alioiba kura, yeye ndo ana power ya kumdhibiti hata mtu aiba benki, yeye ndo ana power ya kudhibiti bunge, yeye ndo ana power ya kudhibiti polisi na jeshi na usalama na kila kitu. Kwa hiyo tunapoweka tobo wazi na tukaibiwa kura, tunaibiwa kitu kikubwa sana, kwa sababu anaiba kura anatuibia mpaka uhai wetu, acha rasilimali zetu. Sasa kama tuna wasomi wana faida gani hawaoni kitu kama hicho? Hesabu ndogo kabisa, simple mathematics, ambayo mimi elimu yangu ni elimu ya mtaani. Mimi sija kukaa darasani, sija kukaa shule. Mimi am from the street pure. Ndio maana you can never take street from me, you can never, kwa sababu hiyo ndio elimu bora kuliko elimu. Hizi elimu za shule wanapewa tu vyeti, lakini haziwasaidii kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipumbazwe na watu kwa kujidai kwamba elimu imewasaidia. Elimu haijamkomboa mtu mweusi bado. Elimu haijamkomboa mtu mweusi. Mtu mweusi anasafa, na inaonekana kabisa watu wanaotaka kuipigania watu weusi ni watu ambao hawajakuwa na elimu, wamekuwa na elimu ya street. Kwa hiyo tusidogoshe street education, kwa sababu ndio tunaiona sasa hivi katika nchi yetu, ndio ina amplify matatizo yetu. Tulijue hicho kitu, tuongeze conscious yetu katika mind zetu kwamba tusidanganywe na hivi vitu vingine kwamba elimu ni ukuta tu wa madarasa na majengo fulani. Yale ni majengo tu na kile ni cheti tu, lakini elimu hii kweli ni kuelimika. Elimu kazi yake ni kutatua matatizo yaliyokuzunguka, yani kurahisisha mazingira, watu wapate umeme, watu wapate nini. Na elimu katika nchi zilizoendelea kama nchi za Europe, Sio kwamba kila mtu kasoma, lakini elimu kwa sababu inafanya kazi, unakuwa unaambukiza watu wote katika society yako, wanafaidika na elimu, watu wote wanapata umeme, watu wote wanapata maji. Sisi hapa diaspora ni watu rejected katika jamii yetu. Yaani sisi tungekuwa madereva bodaboda, tungekuwa saizi tumechomwa moto, tuko majela, tunabakwa, tunatekwa, tunafanywa nini, kwa sababu jamii yetu haithamini watu. Na hicho ni kiwango kikubwa na kipimo cha juu kabisa cha kuonyesha huyu mtu hajaelimika, kwa sababu una kazi ya kuzungumza, tuna madini, tuna nini. Madini kitu gani? Madini wanawekewa bei na watu, watu ndio wanapanga madini bei yake shingapi, watu ndio wanatoa madini ardhini, watu ndio wanapa thamani madini. Ukituambia tuna madini wakati hatujui madini yenyewe tutayafanyia nini, unatudanganya. Nchi nyingine hazina madini, zimewekeza katika watu ndio zinapata faida. Watu wamewekeza katika watu, sisi tunawakondemni watu, tunaua watu, watu wanawekeza kwenye watu wao, wanakuja kuchukua madini yetu, wanafaidika na madini yetu. Sisi tuna kazi ya kusema tuna madini, lakini kuna watu kibao wanaendesha bodaboda, watu hawana uhakika wa kula, watu hawawezi kulipa ada, maisha mabovu, matibabu hakuna, usafiri wa shida. Unatuambia habari ya madini ya nini? Tangu mimi nimeanza kusikia habari za madini, tangu nazaliwa mimi nasikia tuna madini, tuna almasi, tuna dhahabu, tuna nini, tuna nini, hazitusaidii kitu. Kuna nchi hawana hata shaba, lakini ndo wanakuja wanaongea kuhusu madini yetu, wanaweza kuyatoa ardhini, wakatuambia yanaitwaje, wanaweza kuyakata wao, kuyauza wao. Sasa nani mwenye faida? Una madini lakini huwezi kuyatoa huko yalipo. Ina kitu gani? Ni kama vile yani joka la kibisa. Kwa hiyo tusidanganyane, madini sio kitu ambacho ni utajiri wetu. Utajiri wetu wa kwanza tuliokuwa nao ni watu. Utajiri wetu wa kwanza tulionao ni watu, sio madini. Tusidanganyane watu, tusifanye wapu, kwa sababu huu upumbavu wamefanyiwa watu wengi mpaka wanazeeka wakiamini tuna madini, tuna madini, tuna matajiri, madini. Utajiri ashakumsema tu, sio matako kwamba kila mtu anao. Utajiri wa kweli ni watu. Wekeza katika rasilimali watu. Nchi yetu ina viongozi ambao hawajaelimika. Kwa sababu gani? Pamoja na shule yao wanashindwa kusema kama jamani, tuwekeze kwa watu wetu. Watu wetu ndio wakijua kuhusu madini yetu na rasilimali zetu, watazilinda, watazipangia bei, watafaidika nazo. Kwa hiyo mimi nasema jamani, ndugu zangu, tutumie uwerevu wetu na elimu yetu ya mtaani kudili na watu ambao wana elimu lakini hawajaelimika. Kwa maana gani? Unajua kama wanatupiga bunduki tukiwa barabarani, pigana hata ukiwa uko sehemu gani. Sasa hivi kuna matukio yanatokea, wewe kwenye social media yako andika vitu kuwa outsmart wao, waambie kabisa kwamba jamani, mnapolalamika msilalamike, msilete taharuki. Tumekubaliana kama taifa kwamba amani kwanza, haki baadaye. Yule refa hajakosea kitu, mradi hajaumizwa mtu, hajauliwa mtu, sawa. Unapigaje makelele? Yani mtu kasukumwa kwenye mpira, alafu unaandika kwenye nani, unashindwa kuandika watu walivyouliwa, alafu sisi tukuone wewe msomi. Hivi nyie jamani, usomi ni nini? Usomi ni vyeti au ni kuwa na pesa au kitu gani? Manake mtu huyo huyo unamuona kabisa haposti mambo yanayoendelea nchini kwetu, haposti watu wanavyouliwa, haposti uchaguzi unavyoibiwa. Madhara hayo ni makubwa kuliko ile mtu kasumwa katika mchezo wa mpira. Mpira ni mchezo wa watoto wa kiume, mchezo wa watu ngilimaa, nginga nginga. Sasa kama umesukumwa unapiga makelele, yani wewe moyo wako ukoje? Unaona tatizo likitokea mtu mwingine. Tuache tabia hizo, na watu wasomi ndio takiwa kwenye page yao unaandika tu kama lakini mbona vitu vya kawaida tumekubaliana jamani, tuwe na amani. Sasa haki ya nini tena? Haki inakuja baadaye, tutawapata tu sehemu kama hizo. Mimi nasisitiza kabisa ndugu zangu, tusife moyo, tuko pazuri sana. Hawa watu wanakuja na hivi vitu kama mpira ili kutumbumbaza. Mpira ushaisha, wamesharudishwa nyumbani, watulie tu. Sisi hatuna habari na mpira sasa hivi, na ikiwezekana unaenda kwenye posti yako unaweka bendera ya Morocco, Morocco oe. Mtu akikuuliza mikausho mikali, utafanya nini? Asanteni sana jamani.
Kweli kweli, tunaanza kwanza na amani. Watu wao wanadai haki, sisi wanatunyima haki ya kuishi. Wenyewe haki tu ya penalty tu kelele, sisi tunaonyimwa haki ya kuishi. Hebu jaribuni kufikiria wote mliopo hapa, haki ya kuishi na haki ya penalty, eh? Wao watulie tu, watulie tu. Sisi wametunyima haki ya kuishi, wameondosha haki ya kuishi ya vijana wetu 10,000 kwenye penati. Watu wote wameandika mapeji. Hata jana kati ameng'olewa Maduro, kila peji mara kitenge mara huyu huyo huyo zungu anajifanyaga nini nini, leo yupo. Yani hawa watu wanafata upepo.
Wanauangalia upepo saizi unaendaje, ili hata kama mama ananyofolewa huyo Samia tuwaone kama ni watu walioanza kujirudi. Sisi hatutaki upumbavu huo. Hawa watu wapigwe misumari hivyo hivyo. Yaani mimi nilifurahi hata alivyodondoka Shilole, nilifurahi watu walivyosapoti ng'ombe. Watu wameipa pole ng'ombe mpaka nimechoka. Wametoa pole kwa ng'ombe na gari. Sasa mkishafikia nchi ikishafikia hivyo, mnadhani kuna nchi? Nchi ikifikia hiyo ni utata. Wanatakiwa, yani nchi lazima itulizwe. Na sasa tunakwenda na upepo wa Maduro. Lazima kila siku tumtembelee Trump kwenye peji yake. Tusiache jamani kumtembelea Trump. Lazima tumtembelee. Huu upepo tupite nao na sisi. Tupite nao. Maana yule mzee anapenda zari, anapenda ugomvi, na sisi tutumie udhaifu wake. Yule mzee anapenda ugomvi. Ukisikia mtu anapenda ugomvi yule basi anaupenda na anauweza. Sababu umemuona chimbuko lake. Yeye yuko mara yuko na kina Tyson, mara yuko na kina Hogan, yuko na John Cena. Kwa hiyo mzee anaupenda ugomvi. Tucheze nayo. Kama mwanae tu alimwambia baba mimi namtaka Ronaldo na akamleta. Tucheze naye tu. Yaani tucheze naye huyu, tukimcheza naye kwenye makomenti huyu atamleta. Atakwenda kumtoa yule mama. Ile ndege si mmeiona? Helikopta sio helikopta, ina madude mawili, tunanyofoa mtu faster tu. Kwa hiyo tucheze naye. Karibu Surprise. Surprise karibu. Surprise, umefunga mic. Surprise, naona hayupo tayari. Nani Nuru, nani alikutumia message yoyote Abil?
Nasema
Abil alikutumia message yoyote?
alinitumia juzi. Juzi ndo alinitumia.
Ulishawaelezea ujumbe waliotuma?
Ah, ni kuhusu nani? No, sijawaelezea. Niliwaambia tuko parable. Ni kwamba nani wanaendelea kufuatilia ile nini? Kufuatilia ile kesi. Sababu ile kesi itasikilizwa hivi karibuni mwezi huu.
Okay. Okay, leo alinitumia message anasema kuna ujumbe nilimpa nani, nikasema maana nilikuwa namuelezea leo kuhusu hiyo waliosema kwamba tunataka kumuita Dr. Slaa nani Ijumaa ya wiki ijayo. Kwa hiyo nimemwambia na yeye mtumia message ndo akanijibu kwamba nimemwambia aje, kasema safi, lakini sasa akuniandikia kwamba nitakuwepo pale pale juu au nini, lakini nimemfikishia taarifa ndo wakati ananijibu ndo akaniambia na hiyo.
Kama atakuwepo.
Lakini akasema atajitahidi hizi siku mbili tatu apige simu aelezee hasa kila kitu ambapo kinaendelea kuhusu kwenye hiyo kesi, lakini anasema kesi inaenda vizuri, kila kitu kiko sawa, yaani upande wa huko kwenye kesi. Kwa hiyo nyewe mnadhani mnasia kwenye kesi ya kule ya mama aliyoshtakiwa, mambo yanaenda vizuri, ushahidi uko vizuri tu.
Ya, lakini nani alisema pia wanatuma, wamejaribu kwenda kule kuongea vitu vya uongo, lakini ICC hawajawaamini hata kidogo. Wametuma watu kwa ajili ya kwenda kule kuongea vitu vya uongo, wakasahau kwamba vitu viko very open.
Kumbe wameshaanza kwenda kule.
Wameenda kama watu 20 hivi kule, wameenda tena kwa awamu awamu. ICC wakatuambia wamewachomolea, wamekataa kabisa.
Kwa hiyo wanasubiri ile tume yao ya uongo sasa.
Wameenda kule kutindinganya mambo, yani ndio ICC wanawaona kabisa kama vilaza. Yani in short ni kwamba
Sasa wanaenda kufanyaje kule? Yaani kule wanaenda kusema kwamba hawajaua.
Wanaenda kwa nani? Wanaenda kwa kupeleka nani nini haya? Uongo uongo.
Sasa satellite
Yani wanadhani wanaweza wakawaonga ya ICC, ila Samia ni mfala kweli.
Yaani kwa ile ilivyoonyesha na hao ICC watakuwa mabumunda, kwani walikuwa waoni wenyewe zile video?
Hawajawakubalia sasa.
Wale wasikubali, wale wawabebe tu. Hao walio na hao walioenda sijui haya yalioenda ndio yale machawa yanayofanya viplesi plesi yale.
Hawawezi wakakubali. ICC sio fala.
Umeshaona? Kwa hiyo ndio hivyo jamani, nadhani mnasikia na nyie kwamba mambo yanavyoenda huko kwenye kesi na wenyewe kumbe wanaendaenda huko. Kwa hiyo mambo bado yako tight. Muhimu jamani, tujipangeni sana kuhusu ku comment kule kwa hawa watu, kwa sababu hata Venezuela nimesikiliza walikuwa wanajitahidi sana kucomment comment huko na wenyewe kwa sababu pamoja na matatizo walionayo, lakini na wenyewe walikuwa wanaingia sana kwenye peji ya huyo bwana kwa sababu alikuwa anaiongelea sana. Umeshaona? Karibu karibu, nani Suleiman, nasemaje?
Sawa, mimi nimepanda tu mara moja, niko hapa chini nilikuwa nasikiliza habari zenu. Kwenye hilo swala kwenye hilo swala la ICC ni kweli kama anavyosema Nuruvasi, taarifa aliyopewa na Abili kwamba wanatumatuma watu, walimtuma mtu wa kwanza kabisa kutumwa, na hiki kitu wanakifanya kwa gharama kubwa sana, na sielewi ni kwa nini.
Salama tu, karibu.
Pia na yenyewe inabidi tupaze sauti. Alitumwa Uhuru Kenyatta. Alitumwa Uhuru Kenyatta kwa makubaliano ya Ruto kama mtu wa katikati tangu ilikuwa ni mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 18 Uhuru Kenyatta akawa ameelekezwa kwa ajili ya kwenda kumtetea, yani kwa ajili ya kwenda kwa sababu Uhuru Kenyatta alishawahi kwenda by that time. So Uhuru Kenyatta amekuja kutumika kama silaha au tools mojawapo ambayo inaweza ikawasaidia kwa experience alionayo how they can negotiate kule. Kwa hiyo Uhuru Kenyatta ndo amekuwa dalali wa hiki kitu. Hicho kitu ndio napaswa tolewa, na tayari alishatumwa, ameenda na amerudi. Kwa hiyo kama wanavyosema hapo watu ni kwamba kweli alitumwa na alitumwa ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 18. Kwa hiyo ndio hiyo taarifa nitaka niwape ili kujazia hapo, asanteni.
Basi na sisi tuwe tunaenda kwenye hiyo peji jamani, tuwe tunaenda kwenye hiyo, hawana peji yao ICC.
Na kabla sijatoka, labda hapo nikazie, ndio maana kuna siku niliongea sana hapa na Nuruvazi, nikamwambia Nuruvazi, hebu njooni na mpango. Kuna watu hapa wengi tunaongea point nyingi tofauti, lakini hizi point kama hatujot down hatutokuwa na mpango wa kujua nini tunafanya na nani anakifanya. Kwa mfano, haiwezekani wewe Sama ukaweza kucounter attack kumtumia exactly, na niliagiza watu waje wakwambie picha.
Kumbe ni Suleiman yule wa strategy. I say Sama msikilize huyu jamani, ni mashine we, nondo we.
Haiwezekani on the same time Sama ukaenda ku counter attack kutuma message kwa Trump, on the same time Sama ukaenda ku counter attack kuangalia UN au ICC mambo yanaendaje, on the same time Sama ukaenda kupost picha za matukio tarehe 29. Lazima tuwe na strategy, nani anafanya nini kwa wakati gani, na tutampima kwa key performance indicator, tumefikia wapi Sama, tutampima, je, counter attack ya kwa Trump imefanyika kwa kiasi ambacho tulitarajia? Okay, ndio. Basi sawa. Hapana. Kwa nini imekuwa hapana? Maana yake inawezekana kuna kitu kina hiki kilimkwamisha, tutamchangia mawazo. Kwa hiyo tunajua mfano tukiweka strategy namba moja, tuchukulie Maria anatokea TikTok. Maria ni mbaya sana akitokea upande wa Instagram mfano, tunalijua hilo. Alafu kuna Mange ni mbaya sana akitokea upande wa X. Sisi tunaelewana sijui. Alafu unakuja pengine kuna One Love labda ni mbaya sana akitokea upande wa TikTok. Zozi ya strategy. Kwa hiyo TikTok kunakuwa kuna mtu anafanya kazi yake. Instagram kunakuwa kuna mtu anafanya kazi yake.
Kweli.
X kunakuwa kuna mtu anafanya kazi yake.
Kweli.
Haya yote huwa Samahani nimewaingilia, huwa sipendi sana kupanda, napenda sana kusikiliza muda mwingi, lakini ninapoona kuna kitu cha kuchangia napanda nichangie.
Wewe tiririka. Sasa madini kama hayo utasemaje? Madini kama hayo utasemaje umetuingilia? Hayo ni madini hayo.
Sasa kukisha kuwa na hivyo, saa hizi Mungu ametusaidia, kuna kitu ametuletea kinaitwa ni nini kile? Sama, nilikusikia jana watu wanakuelekeza, nilikuwa kwenye live moja uingie, kinaitwaje kile? Na mimi mwenyewe nimekidownload, lakini sijawahi kuingia kwa sababu sina mtu wa kusema na
Discord, si Discord, si dis nini?
hicho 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 hicho. Saa hizi Mungu amesaidia kaleta hicho kitu. Nimemwagiza Nuruvasi na hapa Nuruvasi nimepanda ili nikukumbushe. Nilikuagiza, hebu tafutaneni nyie wawili, watatu, wanne, watano mnaoaminiana. We trust you all guys. Mkae, sio lazima muonane, sio lazima Nuruvasi uonane na Sama, lakini naamini Nuruvasi una uwezo wa kumpigia simu Sama, naamini kitu kama hicho. Naamini Nuru Sama una uwezo wa kumpigia simu Twa Mwaipaya, naamini kitu kama hicho. Sijui kama mpo hivyo, lakini sijui. Naamini Twa Mwaipaya ana uwezo kuwasiliana na Maria Sarungi, they trust each other. Na naamini Maria Sarungi ana uwezo kuwasiliana na Mange. Fanyeni kitu, mkutane huko Discord, si nasikia siku na sebule, siku na nini nini mpaka chumbani. Discussini, choleni ramani. Mkitoka nje kuna watu kama kuna huyu mmoja huyu mimi kwa unit ambayo mimi nilikuwa nataka ni perform, kuna huyu anaitwa Palangio, yule ni mwanajeshi wa Marekani, sijui mstaafu. Nimemsikiliza humu, nimemfuatilia yule, mimi alikuwa ananifaa, lakini watu kama wale sasa wanakuwa hapa chini. Sikilizeni maongezi yao, wapeni muda wasikilizeni. Mkisha wasikilize, kila mmoja ana karama yake. Nuruvasi una karama ya kufungua live, lakini inawezekana hauna karama ya kuongea. Sama ana karama ya kuongea, lakini inawezekana Sama hana madini mengine, alafu anakuja kuna mtu mwingine anajua kitu fulani. So tengeni unity, mnaweza mkatenga unity mbalimbali na tukazipima. Alafu ili swala Nuruvasi halihitaji watu milioni kuchukua ushindi. Mi nimetoa hesabu moja mchana, kwa hesabu yangu tu mimi nilikuwa nahitaji watu 50 tu, tunafika Ikulu baada ya masaa 18. Watu 50 tu ambao nitawaambia baada ya siku 10 au 20, kimbia kilomita 6, kunywa maji mengi, usinywe pombe, achana na mavyakula, ulaji mbovu, fanya hiki na hiki, usishiriki mapenzi hivi na hivi. Ndani tukiliamsha watu 50 kama mimi nilivyopanga kwa strategy yangu, hata ungenipa hapa dakika moja nikuelezee strategy yangu. Hii ni mfano, that is mfano, not a blueprint. So kama watachukua hapa, it's like a blueprint, bado itawaleta down wao, lakini nilitaka nitoe mfano. Mfano mimi nimefanya assessment kwa mji wa Dar es Salaam, kwa sababu Tanzania ni mji wa Dar es Salaam, hakuna uongo. Tanzania ni mji wa Dar es Salaam. Ukisimamisha Dar es Salaam, kila kitu kimesimama. Kufika Ikulu tunakotaka tufike, tumtoe huyo Samia, kuna mageti yako manne, alafu yanafika yanakuwa matano, yanabadilika, alafu yanabadilika tena yanakuwa sita, alafu mwishoni yanabadilika yanarudi yanakuwa matano, ndio mnaenda kwenye geti moja la Ikulu. Katika hayo mageti yote yamenyoka kama mstari, kama rula.
Hebu, na Sulemani, naomba leo Sulemani, naomba leo elezea Sulemani,
Sitaki kukisema hicho sitaki lakini kwa ajili ya kuinsist, mimi nilikuwa nasema mfano mimi ukinipa watu 50 nina uwezo wa kutengeneza spy unit.
Suleiman unanisikia?
Ndio,
Kama unaweza kuelezea hayo mageti, hebu yaelezee vizuri.
okay. Kwa hiyo nilikuwa nasemaje? Nasema kitu kikubwa, hivi vitu vyote tunavyoviongea hapa, kama hatutokuwa na written plan, tutakuwa kila siku tunakuja kuongea kutokana na upepo unavyoenda. Nimeuliza kitu kimoja, niliuliza sana siku ile, hivi leo nani ana uchungu ule ule wa yale maneno tulioambiwa na Abili? Nani uchungu ule ule? Nani ana uchungu ule ule wa vifo vya watu tarehe 29? Nani? Nani ana uchungu ule ule wa Samia kuiba uchaguzi? Nani? Nani ana uchungu ule ule wa kuambiwa hakutokuwa na nywinywi wala nywinywinywi? Nani? Nani? Wote wanaongelea Taifa Stars, na nilisema hicho kitu mtahamishiwa kwenye Taifa Stars wote, hicho kitu kimehama huko. Lazima kuwe na strategy. Tukiwa na strategy tunaweza kutengeneza mpaka spy unit ya kwetu. Hatuwezi haya mambo tunapambana na lidude likubwa mno mno, labda kama tunafikiria ni kitu kidogo, lakini nasema hivi, kuna mwingine ukishakuwa na timu yenu, tukaa tunajua tunafanya hiki na hiki na timu fulani ndio tumeipa hiyo jukumu, utafanya hiki na hiki na hiki. Tutauliza mabango yamebandikwa? Hapana. Ulipata changamoto gani? Huko kwenye Discord ndio vitu vya kujadili, sio hapa tunapiga kelele, tunaenda kwenye Discord tena ni kelele zitakuwa ni hivyo hivyo, unaelewa? Sijui kama huko watatoka watu wale wale, mtaenda kukutana kwenye Discord hata kama wawili, Hata kama tutatoka hapa tutaenda kukutana mimi na Sama, tutaanza kumuongelea Nuruvazi labda, kwa sababu ni watu wale wale. Lakini kama tunaenda kule ni sehemu nyingine, tunasema huku tumefika kwa ajili ya kujadili, tukirudi kule tunaenda kufanya kitu gani? Tutarudi huku tutakuja na jambo jipya. Kwa hiyo mnavyoenda kule lazima muwe na objective, mnaenda kufanya nini? Hatuhitaji tusikie hapa, hatuhitaji tusikie hapa kwamba mna strategy ikoje, hatutaki, kwa sababu strategy ndio blueprint yetu. Wakiiba watajua, watakaa kwenye hizo pointi wao, na hiki ninachokisema hapa hakitoweza kuwasaidia wao hata kama nikitaja. Ndio nilikuwa nimesema kama unavyosema Nuruvaz kwamba kuingia Ikulu ya Tanzania kuna mageti ambayo yamefatana na haya mageti yamekaa katika mtindo ambao yamenyoka, yamepeana mgongo, na ukiyanyosha katika left hand side na right hand side yamenyoka kama rula. And as it is strategically imekaa hivyo hivyo vitu, sio kwa bahati mbaya, hivyo vitu vimekaa hivyo strategically. Sasa ili kuweza kujua hivi vitu lazima tuwe na mpango kazi. Tukishajua na mpango kazi tutamuuliza mtu A, tunaingiaje Ikulu? Tupe mpango kazi. Atasema bwana, mimi najua katika kuingia Ikulu ninatambua Ikulu kuna mageti manne, matano, sita, matano, jumla kuna mageti 20 kuingia Ikulu. Ehe, hayo mageti ni yepi na yepi? Sasa geti la kwanza ni Mwenge, geti la pili ni Ubungo Kijazi pale. Geti la kwanza ni Mwenge Mataa, geti la pili ni Ubungo pale Kijazi, geti la tatu ni Tazara nani, no, geti la pili ni Ubungo pale pale Ubungo Mataa pale kwa Kijazi. Geti la tatu ni Tazara pale kwa Mfugale, kwa Mfugale. Geti la nne ni Uhasibu. Na haya ukiyanyoosha hivi yamenyooka kama rula, hayajapinda, yako kwenye barabara moja, ndio utasikia Nelson Mandela, utasikia si barabara gani. Haya yamenyooka. Maana yake mtu anayetoka Goba, Bunju, Mbezi, Tegeta, huyu anafika Mwenge ile asubuhi. Na nikwambie kitu, mpango wa kufika Ikulu na kumfanya rais atoke madarakani ni ndani ya masaa 18. Hakuna hata siku tatu, hakuna hata siku tatu. Yaani ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza ngoma imeishia hapo hapo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza ngoma imeishia hapo hapo. Ukitoa na huo mpango upo, sio kwamba ni mpango ambao labda tunaongea kwamba emotion, hapana. Geti tunakuja asubuhi watu wanaotoka Goba, Bunju, Mbezi, Tegeta, watu wote wanaenda kukutana Mwenge. Sisi inakuwa geti namba 1. Alafu wanaotoka Mbezi, Kimara, Kibaha, hawa wote hawa wanaenda kukutana Ubungo pale Kijazi. Alafu wanaotoka Gongo la Mboto, wanaotoka Vingunguti na Tabata, hawa wote wanaenda kukutana pale Mfugale, pale Tazara pale Mfugale. Alafu wanaotoka Kigamboni na Mbagala, hao wote wanaenda kukutana mataa ya Uhasibu pale. Hiyo inakuwa ni asubuhi, tumekava mageti manne yote. Tumekava mageti manne katika stage namba 1. Tunakuja kukava mageti matano yanaongezeka kadri tunavyokuwa tunasonga mbele kuikaribia Ikulu. Hawa watu waliofika pale mataa ya Mwenge watanyoka moja kwa moja mpaka Kinondoni mataa, Kinondoni Moroko pale mataa, Kinondoni Moroko. Litakuwa geti namba 1 tena, ambayo itakuwa ni kama geti namba 2, ambako ni geti namba 1. Geti namba 2, wale waliotoka Ubungo pale Kijazi pale watafika mpaka Magomeni mataa. Magomeni mataa pale pale Magomeni usalama. Na wale waliotoka Tazara wale walio wa Gongo la Mboto wapi wapi Tabata Vingunguti, wale waliokuwepo pale Tazara pale kwa Mfugale, wale sasa watagawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza litapita Buguruni hadi Ilala Boma, Ilala Boma pale kwa mkuu wa mkoa pale, litakita pale pale, lisisonge mbele. Na kundi la tatu kutoka hapo po Tazara litagawanyika, lenyewe litanyoosha moja kwa moja mpaka mataa ya VETA. Alafu wale waliokuwa Uhasibu wale watasogea mpaka geti pale pale kwenye geti au roundabout ya bandari pale pale Puma, pale Puma pale kwenye matenki ya Puma pale unapoingia geti la bandari pale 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 wasimuvu hapo, ukipiga mstari pamenyooka, unapata kama rula, lakini huwezi kujua katika macho ya kawaida. Hapo tuko kwenye nini? Kwenye step namba 2. Hiyo ni mchana, hiyo ni mchana, hiyo hatulali, hiyo ni mchana, hakuna kubeba biskuti wala nini, hiyo ni mchana. Alafu usiku sasa, usiku tunakwenda sasa, wale waliokuwa Kinondoni Moroko watagawanyika makundi mawili. Hapo sasa tunaenda kulikita kwa ajili ya usiku. Watapita Msasani, wataenda mpaka daraja la Tanzanite. Watawachukua watu wa Msasani, wataenda mpaka daraja la Tanzanite. Itakuwa geti namba 1. Alafu hao waliokuwa hapa Kinondoni Moroko watapita mpaka Selander Bridge. Watanyoka moja kwa moja pale pale Selander Bridge pale darajani ambako kwa mbele kuna kituo cha polisi cha Selander. Pale pale watakaa, pale pale mkakae. Alafu waliotoka Magomeni hawa watanyoka moja kwa moja mpaka kwenye mataa ya Fire.
Mataa ya fire pale Kariakoo. Alafu wale waliotokea Buguruni, wale waliotokea Tazara, kundi lililogawanyika likapita Buguruni, likachukua watu wa Buguruni likaenda Ilala Boma pale mataa ya mkuu wa mkoa. Hao watanyoka mpaka mataa ya Kariakoo Kongo. Na wale waliotoka mataa ya VETA pale, wale na wenyewe watanyoka moja kwa moja mpaka Kamata. Alafu wale kule waliokuwa kwenye geti la bandari wale watafika mpaka roundabout ya daraja la juu pale mbele ya Puma pale karibu na kituo kinaitwa nani, majani ya chai pale pale karibu na idara ya maji pale pale pale. Hapo ukichora mstari tena umenyoka, kwa sababu huwezi kupiga watu waliokuwa kwenye daraja ya Tanzanite wakati kuna wengine unaona pale Selander Bridge, alafu unaona pale Fire pale wanaonana, alafu Fire na mataa ya Kongo na Kamata na wenyewe wanaonana, huwezi. Alafu mataa ya Kongo na Kamata na majani ya chai na wenyewe wanaonana. Hawa watu wote watatoka njia tofauti, watatembea tofauti, hawatakutana, lakini watakuwa wanaonana, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale. That is strategy number one. Hiyo ni usiku, hiyo tutalala, tukipenda tutalala, tukiamua tutafanya tunachoweza kufanya. Alafu tunaamka asubuhi ambao tunaenda kumalizia, wale waliokuwa daraja la Tanzanite wataenda mpaka roundabout ya Aga Khan. Alafu wale waliokuwa Selander Bridge, waliolala Selander Bridge wataenda mpaka mataa ya NMB pale makao makuu ya NMB, NMB HQ pale au Serena Hotel pale pale Serena Hotel. Alafu wale waliolala Fire wataenda mpaka mataa ya DIT pale. Alafu wale waliolala mataa ya Kariakoo na mataa ya Kamata wale wataungana wataenda Mnazi Mmoja. Watafika kwenye yale mataa ya Mnazi Mmoja, sio Mnazi Mmoja kwenye viwanja, mataa yale ya Mnazi Mmoja, ile barabara ambayo ukitoka kule Serena Hoteli inanyooka mpaka DIT. DIT pale ukitoka unaenda kunyooka mpaka pale wapi? Mpaka pale Mnazi Mmoja kwenye yale mataa wanakutana pale. Alafu wale waliokuwa kule kwenye pale idara ya maji pale pale kwenye kituo cha majani ya chai, wale watabaki hapo hapo, wasisogee mbele, kwa sababu akisogea mbele kuna police center, mstari utakuwa umepinda, watabaki hapo hapo mpaka hapo. Hiyo itakuwa ni asubuhi siku ya pili. Tumeanza asubuhi siku ya kwanza, mchana, usiku tukalala. Asubuhi tumekuja kuamkia, tumenyooka hivyo. Sasa baada ya hapo sasa ndio tunakuja tunamalizia. Yule wa Aga Khan ataenda moja kwa moja Ikulu, na huyu wa mataa ya NMB pale Serena Hotel naye atapitia Ohio Street, ataingia moja kwa moja Ikulu ambako anaenda kutokea pale Mahakama Kuu, anaenda kuingia pale, anaenda kutokea moja kwa moja pale Benki Kuu BOT, ambako hapa ni Mahakama Kuu au ubalozi wa Uingereza. Na huyu wa mataa ya DIT naye moja kwa moja naye anaingia Ikulu akipitia Kisutu Road, ile barabara ya mwendokasi mpaka pale Azam Ferry, Azam Merini, ambako huyu anaenda kukutana na yule wa Mnazi Mmoja ambaye naye atapitia Polisi Central pale kwenye Clock Tower, ataingia Polisi Central. Huyu aliyelala Mnazi Mmoja ataenda kukutana na yule aliyelala pale Majani ya Chai, ambako naye atapitia wapi? Atapitia Polisi Central. Hawa wote tukishakutana hapo, wote tunaingia, tunakuwa tumeshaingia Ikulu of course. Of course Ikulu tunakuwa tumeshaingia. Hiyo ni siku ya pili saa 4 asubuhi au saa 2 asubuhi. Maandamano yamekuwa yamekwisha. Sasa inakujaje? Kwenye kila geti kunakuwa na strategy ya kitu cha kufanya, sio tu mnaenda kama nyumbu. Kwenye kila sehemu kunakuwa na kitu cha kufanya. Mfano, tutasema asubuhi wa Mwenge wanafanya nini, wa Ubungo wanafanya nini, wa Tazara wanafanya nini na Uhasibu wanafanya nini. Maana yake nini? Mimi ukinipa watu 50, watu 50 nimeassess kutoka hapa kuna mageti 20 na kila geti nitaweka spy person mmoja ambaye ataspy ndani ya siku 10 hadi 20 hadi mwezi mzima. Spy unit mmoja. Maana yake nahitaji spy 20. Nahitaji spy 20. Hakuna haja ya kwenda kuyaongea Discord, haya ni hapa hapa. Mimi nilishawaambia kumteka Mafwele, kumteka Muliro, vyote vinawezekana. Mnachoogopa nini? Kwa nini tuende tukaongea Discord hapa hapa? Kwani kumteka mke wa Mafwele ni ngumu na yenyewe ni kazi hiyo? Ila kwa sababu hatuko organized, lazima tukubali mapungufu yetu. Mapungufu yetu na wanafungua champagne na wanafurahia kwa sababu hatuko organized. Kwa haya kuna mageti 20 na kwa kila geti kutakuwa kuna spy mmoja ambaye ataspy zaidi ya siku 20 au siku 10 au siku ngapi zile nitakazokuwa nimepanga. Alafu kutakuwa na ruti kubwa nne zitaongezeka zitakuwa tano, zitakuja zitakuwa sita, alafu tutamalizia tano, alafu itakuja ruti ya mwisho moja ambayo ndio tunaenda kukutania moja kwa moja Ikulu. Hivyo nahitaji watu wanne plus 1 plus 1, watu sita kama viongozi kwenye kila ruti. Nahitaji watu sita jumla, kwamba kwenye kila ruti mtu mmoja kama kiongozi. Chini ya watu hao sita ambao ni viongozi, kila kiongozi mmoja ataambatana na watu special and trusted person wanne. Hivyo kwa leaders sita na special person wanne ndahitaji watu 24. Kila kiongozi mmoja atakuwa na watu chini yake wanne anaowaongoza. Jumla kwenye kila ruti kutakuwa na waandamanaji hasa wa kuzua taharuki, waandamanaji hasa rasmi wa kuzua taharuki watano, ukimwondoa yule spy unit mmoja.
Watakuwa watano. Sasa watano, kwa hiyo kwenye kila mstari ulionyooka kama rula utakuwa na watu wasiopungua 24, 30 na 35. Ndani ya masaa 24 serikali itakuwa ishaanguka kabisa. Lakini kwa sababu hatuna mpango mkakati, Sama akipanda atatuambia mayai ya Fiji. Mimi nikifika hapa Suleimani nitasema twende tukamshambulie kule kwa Trump. Alafu baadaye Sama akikosea akiteleza kidogo tunasema sio mwenzetu. Hii yote ni kukosa mipango. Alafu baadaye atakuja mwingine atasema fulani katekwa, tumjadili. Yaani yote ni kukosa mpango. Alafu atakuja mwingine atasema yeye ni Taifa Stars, tutajadili nalo. Hii yote ni kukosa mipango. Alafu atakuja mwingine atasema tumeumizwa sana. Ndio tumeumizwa, kwa nani asijue? Lakini problem ya kwamba hatuna mtu wa kila siku kutukumbusha kwamba tumeumizwa. Lazima mtu awepo wa kila siku kutukumbusha kwamba kuna watu walikufa tarehe 29. Lazima kuwepo na mtu kila siku ambaye anatuma zile video kila siku, ana-upload zile video za watu kupigwa risasi. Na nikwambie hili zoezi halihitaji watu zaidi ya 200. Hili zoezi linahitaji, kama mimi nahitaji watu 50 tu ambao wako serious. Kama kupost yuko mitandaoni, it may be take labda watu 50 tu ambao wako serious, 50 tu ambao wako serious, 50 tu ambao wako serious. Yaani msije mkafikiri kwenye kichwa mkaumiza kichwa sama, msije mkakaa Nuruvasi, msije mkakaa Twa, msije mkakaa mkafikiri pengine ni lidude likubwa linahitaji watu milioni. Nataka nikwambie inahitaji hata watu 30 tu, lakini wawe serious, ambao ukiwaambia wiki hii tufanye hiki, tusifanye hiki, msifanye hiki, hawatofanya. Haihitaji watu wengi, wengine watakuja on our way. Tukitoka Mwenge kuingia Magomeni tutatrack watu wote wa Mwananyamala. Tutatrack tukitoka Ubungo kuingia Magomeni tutatrack watu wote wa Manzese, watu wote wa Sinza. Tukitoka Buguruni kwenda pale Ilala watatrack watu wote pale wa Buguruni Malapa, watatrack watu wote pale wa mpaka pale Ilala sokoni, wote watatrack. Huyo polisi nani atakuwa nao? Lakini watu ambao wako serious katika hao ni watano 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 kwenye kila njia. Inahitaji watu 100. Problem arises when you think it is a big thing. Ndio maana nilikwambia Nuruvasi, hata sisi tunaweza na sisi tukawa tunateka watu, lakini kwa sababu hatuna a written plan, kinachotokea ni nini? Kinachotukumba ndio maana kila siku tunakuja hapo tafikiri tunaenda kuomba uhuru, tunalalamika, hatuna maamuzi. Hatuwezi hawa watu kuwatoa bila maamuzi, kwa sababu hatuna a written document. Ndio maana chochote kinaweza kikaongelewa na kikaenda, yaani inakuwa kama is part. Ikifika saa 2 usiku tunafanya tu hiki, zeni maisha yanaendelea, tunaenda kulala, anaenda kulala, anaenda kuamka, anaamka. Hapana, hakuna, hakuna. Tutakesha, tutakesha, tutakesha. Nataka niwaambie, kaeni watu wachache. Nilikwambia Nuruvasi, I trust you, I trust Sama, I trust Twa, I trust Maria, I trust dada Mange. Kama tungekuwa na written plan, maana yake hadi mtu wa kuposti kila siku picha tungekuwa tunaye, maana yake tungekuwa tunaona. Kwani hii kazi inahitaji mpaka mtu wa kuposti picha mfahamu Sama? Sama yule, kuna yule DJ alikuwa anapiga mziki, kwani yule inahitaji mpaka akufahamu ndio umwambie posti picha? Na picha si anazo yule? Kwani yule picha ana za matukio ya tarehe 29? Yule kwenye live yako alikuwa tukipiga baadaye anakuja anapiga mziki, anatoa matangazo, anatoa nini? Kwani hilo swala lenyewe linahitaji kwamba kuwepo na watu mamilioni? Lakini yule akiwa na posti kila siku itakuwa ni behavior, kwa sababu watu tunaingia na wengine watakuwa na repost. Utashangaa posti zinaanza kuwa nyingi. On the same time, wewe Duluvasi hauna mtu unayemwamini ukamwambia tu post picha, just kupost tu picha, mtu mmoja tu linakushinda, unaliweza. Manake nini? Ni issue tu kwamba tujachukulia serious alafu tunaingiza mambo mengi kwenye nani moja. Ndio maana hawa wakitusikiliza, nataka nikwambie, wanafungua champagne. Lakini wangekuja kujua mpango ni huu ambao nauongea mimi na wanaouongea wengine kama wale wakina Palanjo, nataka nikwambie huyu angekuwa nalala Zanzibar au Dodoma. Hata Dodoma singekuwa nalala kwa sababu ni katikati ya mji. Ila kwa sababu wamesha tustadi, wamegundua kwanza, wanaweza wasituelewe tunataka nini, wanaweza wasituelewe. Sisi hatumtaki Samia na serikali yake, maana akitoka Samia si atakaa Nchimbi hapo? Kwani kuna shida? Kama issue ni Samia, atatoka Samia, tabaki. Sisi hatumtaki Samia na serikali yake, hatumtaki Samia na serikali yake. Sasa kama tumtaki, hatuwezi kumtaka kwa maneno. Mimi siwezi hapa saizi nikamchukia tu Sama bla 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 bla. Nikitaka mimi kumpiga spana Sama, lazima nikae chini nijipange kwamba naenda kumgonga spana Sama. Sama ni mtu aina gani?
Najiassess mwenyewe, najua strengths zangu na weakness zangu, alafu naangalia opportunity iliyokuwepo na threat au challenge. Na katika hizi siku, katika kila geti kutakuwa kuna shughuli ambayo inafanyika kila siku. Hatuwezi kuwa tumefika kwenye geti tukasimama. Ndio ile unafika mnasema hivi, mimi niko kwenye gari nazunguka, mbona wenzangu siwaoni? Unaandamania kwenye gari. Ndio ile unafika sasa, jamani, mimi hapa niko, tuache siji Bluetooth, si tuache kitu gani? Bullshit. Unawasha Bluetooth kwenye maandamano ni ukosefu wa mpango. Kwa hiyo unafika pale, kuna activity ambayo tutaifanya, yani tukiwa pale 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 pale, tukiwa pale pale, tukiwa pale pale, tukiwa kuna show itakuwa inapigwa hapo hapo. Sio kwamba watu watakuwa wanatafutana au wamejificha hapo hapo, kutakuwa kuna show inapigwa. Wakati huo on the same time, on the same hours, Ubungo kuna show inapigwa on the same time.